Yerusalemu. Na ilibidi Roho ashuke. Kimbia Ezekieli 11. Wacha nionyeshe hii. Kimbia Ezekieli 11. Ilibidi Roho wa Mungu ashuke. Ndio nasema kazi ya mbingu na Roho Mtakatifu na Mungu ni kukulinda usije ukaharibiwa, usije ukadhuriwa na kitu chochote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ezekiel 11. Mambo yako ni ya Kizungu. Hebu tusome.
Chapter verse.
Verse 1 ukiteremka mpaka 4, mahali ameambiwa atoe unabii. Sasa Roho ndio anakuja kuamsha. Si ati hata kuamsha, anakuja kumuonyesha. Ndio nakwambia kazi ya mbingu na Roho Mtakatifu na Mungu na Yesu ni kukulinda na kufunga njia zile maadui wanaweza amka waanze kukuumiza. Haleluya.
Sorry.
Soma pole pole. Kaa chini tu. Starehe tu usikie vile itaingia.
Ezekiel chapter 11 from verse 1.
Ehe. Ehe.
Then the Spirit lifted me up
Hebu sikia. Roho ameshuka akamuinua juu. Ehe.
and brought me to the east gate of the Lord's house, which faces eastward.
Ehe. Ehe.
And there at the door gate were,
Ehe. Na pale kwa lango la mji
were 25 men.
were 25 men,
Among them
among them their leaders. Endelea.
I saw Jaazaniah, the son of Azzur, and Pelatiah, the son of Benaiah,
Ehe. Ehe. Beretia. Ehe.
princes of the people.
Hebu tulia hapo. Hawa, imagine they are the leaders of people. Pastor. They are the leaders wa hiyo mji. Lakini when they are leaders, they want to be against that mji. Hebu sikia hapo chini, those leaders wenye walikuwa wanafanya. And even those 25 na hawa viongozi wawili tena. Unajua, ambia Mungu mwaka huu usinionyeshe wawili wananikula.
Mungu usinionyeshe wawili wananikula.
Imagine anaonyesha Ezekia kuonyeshwa wawili. Alionyeshwa tu wawili. Pelatia na huyu jamaa wa Benaya. Hawa ndio wanakula hiyo mji. Ambia Mungu mwaka huu usinionyeshe tu wawili wananikula, wananipangia ambao wataki niende mbele. Haleluya.
Amen.
Hebu malizia hawa usikie vile walikuwa wanapanga.
The princes of the people.
Ehe, wakuu wa watu.
And he said to me,
And they said to me, ana Mungu anamwambia, Son of man.
"Son of man, these were the men who devise iniquity and give wicked counsel,
Ehe. Hebu sikia, son of man, yani wanadamu. Hawa ndio wanapanga mabaya, wanatunga uovu katika mji. They are the leaders of Jerusalem. Imagine hao ni viongozi wa hapa Mwihoko 2. Wanapanga uovu na wanatunga mabaya katika huo mji. Hebu sikia.
who say,
Who say,
'This time is not near to,'
hebu anzishie tena. Who say, wale wasemao,
who say, 'This time is not near to build the house, build houses,'
hebu tulia. Hawa wanasema ati huu sio muda mzuri wa kujenga. Wanaambia watoto wako ati huu sio muda mzuri wa kusoma. Wanaweza fanya kitu hata mtoto akatae shule.
Wanapanga mabaya.
Daudi akajua kuna wengine wanaweza amka, sio tu Ezekieli peke yake. Daudi alijua kuna wazee wabaya wa kutunga uovu. Daudi akamwambia Mungu, jitenganishe na hao wazee wa kutunga uovu katika kijiji.
Wazee wanaweza jitolea by all means kuhakikisha kwamba wamerudisha watoto nyuma katika kijiji na wamehakikisha ya kwamba watoto hawataolewa.
Kweli.
Na ukiolewa mama, ni vita tu, vita tu na mashida. Hebu sikia, hawa wazee, imagine they are the leaders of Jerusalem, na wameamka wanapanga watu wa Jerusalemu. Saa ingine msilaumu wachungaji, kwani Hezekia ni nabii ako wapi? Eh?
Anapangiwa mabaya.
Haya, hata yeye ako kwa hiyo kisanga, si ako kwa hiyo mji. Sasa ilibidi Roho ashuke kutoka mbinguni sasa akuja amwambie. So unasikia Roho akaniinua, akamuinua sasa amwonyesha ukweli. You know, the spirit is God. Mungu akamuinua amwonyeshe ukweli. Mbona kwa nini mnaomba na mji uendelee? Shetani huyu mkimfunga, hawa ndio wanamfungua. Hebu sikia hii. Kumbe mbinguni, hapa duniani vikao zinaweza fanywa, kamiti zinaweza fanywa huko manyumbani na nje ya nyumbani, pale town vikao zinaweza fanywa, lakini kumbe mbinguni kuna kamiti ingine inasikia hii kamiti kile wanachopanga na kile wanachofanya, na ikuje ipangue kila kitu.
In the name of Jesus.
Sema na mdomo wako, heri kamiti ya mbinguni,
Heri kamiti ya mbinguni.
heri kamiti ya mbinguni.